Kabidi na mwenyewe pale nitokee pale. Katokea, wewe kwani hapa vipi? Na mwenyewe sasa ikabidi nitoe vidole vyangu sasa niite zegere. Oh brother, usimchukulie za kinyonge kisa dogo janja hapo. Kama hivi kama mali hujaipenda nini mrudishie mazingira yake. Sasa yule brother alivyoona, unajua bwana mgeni mgeni tu, umetoka Tandale wapi wapi, ukishaona sehemu tu hapo wawili watatu tu. Tunaona hapa fuo uko peke yako.
Unanyongea mwenyewe.
Unanyongea tu mwenyewe. Kama wewe brother tena mrudishie kwanza hiyo mazingira yake kwanza. Si hatuna shida yako, mrudishie mazingira yake kwanza. Oh yes, kashasema anauza, hao ndio matapeli wenyewe au mna ushirikiano. Oh brother, nikajifaa kama nataka kutoa. Si unajua zile, yani kama unataka kutoa bomba alafu ile, si unajua mikwala.
Mm. Ah.
Oh brother, nitakuharibia unajua, si unajua zile mikwala nitakuharibia. Nikajifaa kama unataka kutoa hivi kidogo. Basi tapo likarudi. Tukaingia mtaa pale, tukatokea kule mtaa Sikukuu na Mkunguni, tukatulia. Ah, mwanangu sasa leo itakuwaje na muda unazidi kwenda. Nikamwambia mwanangu usikonde. Hapa tu, yani plani tu, yani ukishakuwa na plani tu mji huu hapa tutasurvive.
Mm.
Japokuwa ndo hivyo mgumu.
Mm.
Tunafanyaje? Ah, basi tuwasikiliza.
Mm.
Hapa sio kweli.
Mm.
Twende hivi hivi mwanangu, ikishindikana sana inabidi sasa tuforce.
Mm. Mm.
Tutumie nguvu kama tutashindwa mpaka jioni. Itabidi sasa tutumie nguvu.
Mm.
Tutumie nguvu.
Mm.
Sasa nguvu mwanangu hapa tauni Kariakoo. Akamwambia hapa Kariakoo hawachomwi, hatuchomwi moto hapa. Unajua zile nakwambia hapa mwizi achomwi moto, vitu kibao hapa. Hapa unachezea kidogo tu unaingiza kituo.
Eh.
Wanakochoma moto huko Kimara Mbezi huko wapi? Si unajua zile. Lakini hapa town wewe unaona kuna mapira hapa huku na nini, hapa baridi tu. Yaani hapa ile hata ile umepiga yeye mtaa wa kwanza utachezea yeye makofi mawili matatu mara kituoni. Si unajua zile. Kwambia baridi mwana. Wao akanijaza na mwenyewe nikasoma kwanza ya mazingira yenyewe nikaona kweli mimi sijai kuona eti Kariakoo pale mwizi kachoma moto kweli jamani.
Mm.
Ah, umati wote ule wa watu jamani. Ah, sio kweli pale mimi sijai kuona mtu anatia moto.
Mm.
Na akili za kiteja nazo zikaingia pale bwana basi poa hapo. Hamadi mwanangu anapita baharia, mtoto mmoja nilikuwa naye Dizonga, si unajua zile. Kapita na kibao cha mbuzi, kuna vipikipiki fulani vinapiga piga sana makelele, vinaitwa vibao vya mbuzi.
Eh, vile yani. Mm.
Kapita nacho kile nikamtia mkono kwanza, bwana mwanangu vipi shwari inakuwa? Oh, mbona hapa town vipi afu mzee maji ya jioni? Kaambia sikiliza, maji ya jioni mwanangu mimi mpaka dakika hii hapa sielewi. Muona bwana? Yaani sielewi afu uko wenyewe uko nikotoka wenyewe watoto wananitafuta uko, yani barabara, yani at least hata nipate 300 400 kwanza kidogo nikapumzike kidogo kwa amani mtaa. Kaambia 300 300 400 mbona mwanangu zinapatikana, tupige moja kwanza posta. Posta saa hizi mwanangu watu wanatoka toka makazini, twende kwanza moja kalia chuma. Unajua zile.
Mm.
Nikakalia mwanangu kibao cha mbuzi. Mtoto kakipiga kakipiga. Wewe mwanangu unaweza kukisukuma fresh? Nikamwambia yani wewe ukichoka tu niambie mimi, baridi baridi poa. Kweli wakati wa kwenda mwanangu anakaniendesha mimi. Anambia sasa ninavyokuendesha mwanangu unakuwa unaangalia angalia sasa na hela, sio unakaa tu kama abiria. Hela kivipi sijakuelewa. Wewe angalia tu, ukiona mtu alionona nona nini hata mwenye kikoba nini mbaya la kwenda nini ile, si unajua zile, ujue maisha ndio hela yenyewe. Unashangaa sasa hivi hapo tunarudi hata na milioni mtaani. Nikamwambia okay, baridi. Haina noma. Hii pikipiki ya nani? Nikamwambia hii yenyewe nimeipata huko huko mwanangu, kuna hela za huko huko. Basi poa, hata ikifa sio kesi. Dua mwanangu. Twende. Kweli mwanangu tukapiga ile posta zamani pale, tukatokea Holiday Inn pale, kuna jengo moja ile hoteli ile, tukatumepaka pale kwa pembeni. Tunaangalia kuna jengo moja linaitwa Benjamin Mkapa. Kuna Sister Du mzee wanatoka toka mule, si unajua zile wametoka zao maofisini. Kama mwanangu angalia vimikoba vile, si unajua zile masista Du mtu unakutana mbala la kibabe nini ile zabu nini ile, si unajua zile watoto wa town huko mixer kujipara.
Mm.
Kama mwanangu watoto wanatoka pale wanaenda kugombania daladala, wengine wana vigarigari wamepaki chini huko kwenye parking, si unajua zile tunaishi nao wapi hapa? Si hapa tunaishi mwanangu na wale ile ambao kama wanaovuka vuka huku, umeona wanaokuja hapa kwenye hii parking ya Holiday Inn huku kwenda kuchukua labda magari yao, au ndio watamu hata mikoba yao ile inanema. Unajua zile.
Mm.
Kaambia basi baridi. Sasa sisi ile jengo la Holiday Inn ile tukalizunguka afu tukaa kwa pembeni hivi. Yaani hapo watu wanaingia hapa, sisi tukawa tumepaki kwa pembeni hivi kidogo. Basi mimi nikawa nimempa distance kidogo yule, natokea huku. Ina maana nikitokea huku nikipola hapa, nikiingia hapa mimi nikukalia chuma tu na kwenda. Si unajua zile? Yeye nikawa nimemwacha peke yake. Yule mlinzi wa pale akamwambia, bwana mimi kuna mtu hapa namsubiri mara moja bwana, anatokea ndani ya ofisini humo, poa poa basi haina shida.
Mlinzi akajitela akawa kaingia kwenye kibanda kake kabwini akatulia.
Mm.
Unajua zile.
Mm.
Sasa mimi nachezesha, nimezunguka kule kwenye jengo ile Hamadi mwanangu nikaona ile mtoto kidogo ile kanona nona, yani unajua kabisa ile hii kazi yani, unajua zile mkoba mkali nini, dada anawaka, unajua zile.
Mm. Mm.
Nikaona sio kweli, huyu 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 mimi naishi naye, unajua zile.
Aha.
Basi ile Hamadi mwanangu yeye nikaja mwanangu yeye nikapula mkoba, unajua ile kupula mkoba dada alipiga kelele, akapiga kelele moja tu. Unajua zile kitendo cha kupiga kelele tu, mimi sina habari mzee, nikakunja pale pale kwenye kona, kalia kibao mwanangu kakiwasha. Kibao kile kakiwasha kakiwasha kakipekecha mpaka town mwanangu Kariakoo mzee mnazi mmoja huu mwanangu Karume yape tunaitafuta Lindi tena mtawarusha kule Lindi, umeona bwana, yeye tunaingia zetu Ilala Ilala kule ili tutokee mtaani, si unajua zile.
Mm. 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 Mm.
Kweli mwanangu ile Ahmad ya kwani alifuata mtu eh? Dada alipiga piga makelele tu pale pale mwanangu ile kakichekecha kibao, si unajua ukiona pikipiki mwanangu wewe unapenya tu, si unajua zile, tukatubua.
Usije ukakuta hizo story unazozipiga wakasubiri sio kudibia mimi mwenyewe.
Kwani ushai kuibiwa na watu na pikipiki?
Nishaigwa na watu wenye pikipiki, nilikuwa na simu hapa mataa ya Chang'ombe hapa. Chang'ombe pale. Nipo kwenye foleni nimekaa hivi nacheza simu yangu.
Wewe upo kwenye gari?
Nipo kwenye gari. Jamaa amepita na pikipiki mwanangu, pikipiki imetangulia mbele, jamaa akashuka pale, akaja akaikuapua. Ndio kipindi hicho iPhone 6 ndo zinaanza kuingia.
Yeah, iPhone 6 sawa sawa.
Jamaa akaichukua ile simu.
Aya.
Nilimkimbiza babu yule mpaka Kariakoo, niliacha gari pale pale kwenye mataa.
Acha bwana.
Nimefika mbele nikachukua bodaboda nikaanza kukimbizana naye. Bado lakini tulikuwa bado tufe. Kwa sababu jamaa alikuwa ameingia kwenye barabara hivi na sisi tunataka kuingia kwenye barabara. Karume pale.
Usiriski kama hivyo, achana naye.
Tulikosa na gari kugongwa. Ndio kabla sio nipigie sio amenibia na gari.
Sio mimi bwana. Kwani mwizi wako mjui? Mwizi wako tunamkumbuka wewe?
Ah, tuendelee.
Sio mimi. Basi sasa umeona shangu. Oh, sisi tukapiga ile tukoza tuko na kile kibao cha mbuzi mzee baba. Mpaka tukaja Lindi kule, mtaa Lindi kule. Eh bwana, shehe wangu. Mbona ile siku ile ilikuwa sherehe, kitendo cha kufungua ule mkoba tu hivi. Sijui dada ndo kwa sijui kapokea mshahara wake, sijui ndo sijui zile hela zilikuwa zile vikoba, sijui zile hela zilikuwa zinapelekwa.
Au vikoba.
Bwana dada ana milioni 2 na laki kama 3 hivi 4 hivi, si unajua zile.
Mm.
Alafu ana tambo mule, muone bwana kuna chinchini zake, kuna sijui shanga, yani vikorokoro.
Mm.
Si unajua wanawake akitaka kwenda kama anahama vile, ana vikorokoro hivi kuna ule mkoba mzee baba, si unajua zile.
Mm. Mm.
Nikamwambia wewe mwanangu acha mapepe. Mimi basi ndo nimesema hapa mwanangu tunakwenda sawa nini. Wewe mwanangu usikonde wani kazi wewe umeifanya. Nikamwambia hata na wewe mwanangu si umefanya kazi ile kusave maisha. Hapa mwanangu twende kwanza pasu pasu. Unajua zile tukaenda mwanangu pasu kwa pasu pasu kwa pasu, tukagawana zile kala milioni kala milioni na ile pale na laki 3 zile tukagawana 150 150.
Pasu kwa pasu.
Hasa kaniambia mwanangu ilo tambo mimi nakutunuku wewe. Si unajua zile tambo mwanangu, mimi hata wewe hiyo ishi nalo, si unajua zile baridi baridi vikoko vingine nini na ule mkoba wenyewe nikaona hapa huu cheche huu.
Mm.
Kachukua kibiti dukani pale, kaupiga moto pale pale kupoteza ushahidi, si unajua zile.
Mm.
Oya, kwanza nikaona hapa cha kwanza nini? Kwanza hapa ni watafute wale watoto kwanza, nizime ngoma, si unajua zile.
Mm. Mm. Mm.
Nizime ngoma. Kabidi nikawatafuta watoto kwanza pale, nikamwambia bwana, sikiliza mdogo wangu. Nasikia ile mmekuja mpaka mtaani mimi kisa kupiga piga makelele sijui na nini sasa, au kama mimi wewe kama wewe nimekufuata hapa sasa, hebu kawaita watu wenzio mliokuwa mnakuja kule kupiga piga makelele, mnasemaje? Ndio nimekuja kuwasikiliza. Ah, sio hivyo brother, au kama wewe umenichukulia mimi za kinyonge sijui 1 2 3 sijui nini.
Mm.
Kwambia kwa hiyo sasa wewe ulikuja keshari au ulikuja kudai mazingira yako au ulikuja kujaje kwanza?
Mm. Mm. Mm.
Halafu nataka kujua tena na sasa hivi mpaka dakika hii upo vipi, yani unachukuliaje hili swala? Mimi mwenyewe brother mpaka mimi si nisha flash tu sasa ndio hivyo nitafanya. Si unajua nyinyi ndio wajomba wenyewe. Sasa kama sisi ndio wajomba wenyewe, kwa nini uje kule na watoto kupiga piga makelele kule? Unajua kama kuna mzee kule ana pressure na sukari itakuja kumuua. Kwa nini mje kupiga piga makelele mtaani? Kwa hiyo mtoto nikaa namsomea kesi tu pale, lakini nataka tu nimpoze mradi hata siku nyingine nikimuingia kimali kauli kama vile awe mwepesi wa kutoa.
Mm. Wa kutoa.
Si unajua zi.
Mm.
Kwa hiyo mdogo wangu sikiliza sasa.
Mm.
Shika kwanza hichi hapa cha teni. Najua utakuwa una shoti shoti zingine zingine na nini, si unajua zi.
Mm.
Yapo kavia kwanza mazingira yako. Alafu shika hii hapa. 50 hapa utafidia Ile ngoma bwana, mimi nishampanga tajiri huko bwana, yeye mazingira bwana, nimeibiwa nini. Kama basi kama ndio vizuri, si ushampanga tajiri kama uliibiwa yapo, ifanya mazingira yako, nenda hata town nini Kariakoo kajipiga shikopa nini, mdogo wangu njoo.
Hiyo ya kwako.
Sema siku nyingine usio unakurupuka wewe, hata ukiibiwa wewe bunda tu, kwa sababu ushampa riziki mtu mwingine, naye mwache akaishi, si unajua afu hujui tena naye mwenyewe anaishi vipi, kuna maisha gani. Kwa hiyo kausha tu bunda kama binyao, endelea kutafuta, yani wewe usichoke kutafuta. Kana mpa spidi kama hivyo, sio tu ukiibiwa mara moja wewe twende kwa fulani, takiwa ubunde.
Mm.
Nikawa nampanga hiyo, nikamwambia salete mazingira kwanza. Kaeka mazingira pale mwanangu, tunatoa kitu. Tunatoa kitu, nikapandisha juu kwanza kule. Na si unajua kule buchani kule wale pia wote wanaitwa pale pale masokoni sokoni, si unajua. Na yule naye ashatoka, ashaniulizia sana. Si unajua zile, ashaniulizia sana.
Mm.
Anaambiwa tu huyo alipita hapa mara hayupo, mara sijui. Nikaona hapo soko hapa nika clear clear hivi videni vidogo vidogo vyote niwe safi. Kweli nikawa napita ile na keshi kiache cha 10 nikiacha 15 bwana, hii change zuia utakunywa soda, si unajua zile.
Mm. Mm.
Yani ile nakuchekesha na mwenyewe ufurahi uone da leo kweli balia kafurahi leo. Nika clear yale madeni yangu yote na nini ile. Sasa nikawa nimetulia, nikaona sasa hii hapa hii hapa hii na 150 hii. Ngoja hapa nisikae kinyonge hapa maskani hapa, natia ngoma tena vile vile mwendo ule mwendo ule ule. Nikapandisha kino nikachukua kazi. Nikaenda mwanangu kino nini Sinza kule kwa mwanangu, nikachukua tena kazi. Unajua zile, nikachukua kazi tatu tofauti, unajua zile, nachanganya.
Mm. Una mix yani.
Kazichanganya mwanangu kazi nikatia mtaani kama kawaida mwanangu. Mwendo wangu ule ule, si unajua zile.
Mm.
Wauni wananuna, si unajua zile, machizi wananuna, au kama mwanangu.
Mm.
Na unajua mwenyewe siku mbili, yani nikitubu mwezi tu, basi najua mwezi ujao hapo neema zinakaribia. Mimi mwenyewe tu juhudi zangu yani.
Unajua kabisa.
Najua kabisa ni jalamba hili rumba hili ninalolipitia hili kuna kitu mbele huko kinakuja. Basi poa poa, baridi. Nilivyotia ngoma pale kama kawaida asubuhi nini kwanza mapema ninaanza kwanza kujiweka mimi mwenyewe makodinda makostamina, ninajiandaa kwa vita muda wote, afu ile sometime moja naweza nikachukua ngoma nikawa nimeipigilia pale, nimeweka hata kuna kinailoni afu nimekitupa tu kile kinailoni pale, ila mimi ndo najua kikaratasi kile kina mazingira yangu au kibox kile kina mazingira yangu, kile kina 5 huku kina 10, kile kule kina 15. Kwa hiyo ukija ukiwa unataka 10 nakwambia tukachukue kipale kile pale kibox. Yaani mimi siinuki pale pale nilipokaa. Sasa hata mtu mwingine akija kuniangalia huyu anafanya vipi biashara? Yaani kwa naambia hiyo hapo bei gani? Hii kiasi fulani. Kampe yule pale jamaa dukani pale. Kuna duka hapa pembeni. Naambia nenda pale kampe. Afu mimi nampa ishara, naambia hela yangu mimi hiyo iache. Basi. Kwa muda pale pale mimi nimekaa sina movement yoyote ya kusema huyu jamaa yeye ya kunyanyuka sijui kwenda pale sijui kwenda huku, anauza uza vipi madawa, lakini watu wanavuta kama kawaida.
Mm. Ya kunyanyuka. Mm.
Yaani ninauza juu utapata sana tabu kunifuatilia. Si unajua zile.
Mm.
Yaani nina ule na experience yani unajua toka viwanjani huko ya kuuza mingoma, si unajua zile.
Mm. Mhm.
Sometimes wanakuja wateja pale wananichunguza, wanaangalia, ila mimi mwenyewe nikitaka kuvuta natoka. Sometimes naenda zangu chooni kule, chooni vyoo vya kulipia pale sokoni, naingia ndani nafunga loki pap, nachukua zangu kibiti kile vile vya gesi vile pap, nawasha nafanya mazingira yangu fresh, nikitoka bunda kali, unajua zile. Sasa siku hiyo pale niweka kiti kama 10 hivi pale 15 pale 20, kaja mteja anataka unga wa kustoku, sijui unaelewa, anataka unga kama wa 300,000 hivi.
Mm.
Sasa nikifikiria mimi kule bado sijafunga na kazi nyingine sijaifunga, hii 300,000 hii, afu ukiangalia kule nikichukua kama unga wa 120,000 tu unamtosha, namtolea unga wake wa 300,000. Unajua nikiusaga na nini unatoka wa 300,000. Kaona haswa kweli hela yake ngoja niichukue. Kama mwanangu baridi twenzetu hivi. Nikamchukua yule bingwa nikahesabu ile hela yake kweli mwanangu 300 tunatoka. Kumbe ile 300 bwana ya moto ya wazee. Si unajua zile wazee wa michongo, si unajua wanakuwaga na hela zao.
Mm. Mm.
Wakawa wamempa yule aje kununua kazi kwangu na nini, afu baadaye mimi watakuja kunifuata mimi kutokana na namba zao zote, afu wanakuwa zile namba zote wanazo na wanazijua.
Mm.
Basi mwanangu nimehesabia mimi 300, naondoka nayo jamaa tata mdogo mdogo naenda kumpa kazi. Nikaenda nikawa nimempaki sehemu moja kule ubalozini pap achili, si unajua zile. Nikamwambia mwanangu nisikize, nitakuamini vipi mwanangu wa saba, yani wewe niache kwenye mjumba kama huu afu wewe uondoke na hela yangu, twende wote man to man. Nikamwambia oa mwanangu sikiza, wewe umenifuata mimi si unataka kazi, basi baridi, Wenzetu huku ninapokwenda. Sasa ikabidi nimpeleke mtaani nilipoficha kazi, kwa sababu alikuwa anipi chance ya kuniacha, yani ngadu kwa ngadu popote ninapokuwa, si unajua nishachukua hela yake, kuona yeye anataka yani tupeane kazi ndio tuachane, anaona kama nitamdhulumu.
Mm. Mm. Mm.
Basi mimi nikaona no sweat, twende hadi mtaani. Kweli tukaenda mwanangu hadi mtaani, nikafika pale mimi nikazunguka mzee, nikapanda juu ya dari, nikapanda juu, nikaingia ndani ya dari kule juu, nikaenda kwenye stoku yangu kule. Huwezi kujua ngoma nimeweka wapi Babu Sefu, unajua zile. Nikatoa ngoma yangu pale, nikaikata fresh, nikamwambia sasa tuwenzetu hapa hapa, siwezi kukusagia humu mtaani. Humu ni mtaani. Twende kule chakani kule ubalozini ndo nikakusagie. Poa poa. Tumetoka tumeenda kule, nikachukua kigae nini ile, nikawa namsagia mazingira yake. Kamsagia mazingira yake nini fresh. Kumbe yule bingwa bwana mixer anakula na wazee, si unajua zile. Akamwambia bwana huyu jamaa anauza kweli, kazi anaficha kwao, goli lake liko huko juu sokoni, hivyo si unajua zile. We basi mimi sina ile wala ile siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kama kawaida mzee nauza ngoma asubuhi kumekucha, mazingira yangu mwendo wangu ule ule. Kumbe mwanangu chafu zishakuja pale toka asubuhi. Watu wanaangalia tu ile pilika pilika za pale, si unajua ile kalikwenda karudi. Na wanajua kabisa huyu bingwa ile siku ya tatu bado tu hela anazo. Sijui unanielewa, bado tu huyu hela anazo. Kwa sababu unga anao yeye mwenyewe, bora angekuwa anaenda kununua sehemu. Lakini huyu hela anazo. Kweli wakanikuta pale kwenye mfuko wangu na kama 40,000 tu nimeweka kwenye wallet tu, pocket money tu, zingine nikawa nishazipigilia. Kwanza yule mmoja akamwambia bwana sikiliza, wewe juzi ulifanya biashara 1 2 3. Jana hivyo hivyo. Anaanza kunipa saa misondo yani yule yote yani mazingira yote.
Mm. Yote yani.
Juzi wewe umechukua 300,000 hapa na ukatoka na mtu mkaenda hadi kule kwenye mjumba, mlivyotoka mule mkaenda huko ukamchukulia ngoma, akaanza kunipa mkanda, nikaona okay, kumbe tayari hapa nimeisha.
Mm. Mm. Yote yani.
Sasa hapa tukienda kule nyumbani wakipanda kule juu, ikitoka ngoma nimekwisha.
Mm.
Ikitoka ngoma nimekwisha. Sasa mavumba kule juu kwenye dari kule ulikuwa kwenye ule ubao nilikuwa nimeutoboa afu nimeingiza, yani huwezi kujua Babu Sefu, ule ubao ule nimeuchimba kidogo ule nimeupekecha ule, afu nikawa ndo natia zile pipi.
Mm. Mm. Umeupekecha. Mm.
Unajua zile hujui Babu Sefu, labda umlete mbwa kule anuse, apande juu anuse huko.
Mm.
Lakini wale bwana wakaja pale mzee wakafungua kile kitobo juu mzee wakapanda. Zile cruiser nje, unajua zile cruiser nyeupe kama ambulance za wagonjwa zile nyeupe ziko nje hapo mwanangu, noma mtaani mwanangu, mimi ipo shati wa bangili mwanangu, napelekwa tunaelekeza tu, unajua zile.
Mm. Mm.
Oya hawachekeshi wale nao jamaa wale.
Mm. Kwa kitengo maalum.
Achana nao wale. We shughuli yao sio mchezo mzee baba. Mbona utasema ukiwa mnyonge mnyonge hujapitia jeshini kama sisi masoja.
Mm.
Mwenyewe ngoma ile pale. Mwenyewe unasema.
Aha.
Oya wanakukamata wale jamaa wale. Kwanza kula utakula fresh tu.
Kitengo chao sikiko posta kule.
Kula utakula pale ukumbi wa bunge pale.
Unaishi juu kule.
Kula mzee baba utakula vizuri tu, lakini we balaa yake utaliona. Paka yani uende unavyotaka wao. Sasa ujifanye mbishi ha? Mbona tutoka na makovu mule? Kufa ufi ila cha moto utakiona.
Utakiona. Mhm.
Basi mzee baba mwanangu, mpaka tumefikia hatua kule nyumbani, tushaenda mpaka kule maskani, washachezea watu. Waliokutwa pale washachezea watu. Mpaka kila mtu anaichezea bwana mzungu wetu huyo. Wewe mimi mzungu nakuuzia lini? Au ndo tu unajitetea ili mradi usipigwe? Sasa yani mtu anaona bora alopoke tu ili mradi zako.
Ili mradi
Nikajikuta nipo kwenye janga moja, yani nipo kwenye umba la matatizo mwanangu, kila mtu ananililia mimi. Kila mtu ananililia mimi, afu sasa mimi ndo nilikutwa na hela, si unajua zi. Basi bwana Babu Sefu, acha.
nyumbani akukuta mzigo.
Sikumbuki nyumbani hawakukuta mzigo, lakini sio kweli. Oh, ile siku ya kwanza wakaenda wakarudi wenyewe, mimi sipo, sasa wameniacha huko. Wakaja tena pale raundi ya pili wakamkuta dogo. Unajua zile, wakataka waje na dogo mwanangu.
Mm.
Sio poa. Bahati nzuri naye dogo kujitetea tetea kwake, afu na majirani pale, bwana sio kweli huyo wala asihusiki. Yule yule kakake ndio mpango mzima wa madude. Huyo mnamuonea, huyo mnamuonea majirani kidogo tu.
Majirani tena.
Ndio dogo akabaki, lakini dogo naye alikuwa anakuja naye mwanangu.
Wakapaza sauti. Anakuja naye.
Si unajua zile.
Mhm.
Basi mwanangu kilikala huko huko mimi nachezea tu. Huko mimi nachezea tu.
Mm.
Huko mimi nachezea tu.
Sasa nika na ile dozi niliyokuwepo nayo, si unajua vyombo ninavyo mwenyewe, ile dozi na kile kipigo, oya mzee baba, sijui ndo homa si homa, ndembe ndembe hoi, yani ile usoja wote uliisha, si unajua zile lege lege mpaka wao wenyewe siku kama 4 hivi.
Ndembe ndembe.
Hoi mzee baba, mpaka kuinuka hivi nikawa mimi nasikia kizunguzungu.
Watetemeka.
Natetemeka, mimi mwenyewe nikawa natetemeka mzee, nasikia kizunguzungu. Si unajua zile. Nikaona huyu atakuja kutufia hapa. Si unajua zile, huyu hapa atakuja kutufia. Huyu atakuja kutufia hapa.
Pia.
Cha kufanya nini? Cha kufanya huyu bwana tumpe mesadoni kwanza. Wale vitengo pale si unajua zile wana fahamiana fahamiana na nini, na pale yenyewe dawa zipo kweli, wakanianzishia dawa pale.
Zimo.
Tapu wakanigea 30 pale, nikaanza nikagonga. Kugonga sasa kidogo nikawa nasikia afadhali viungo, maana ule si unajua unaumiza viungo, yani viungo vyote vinalegea, unakuwa lege lege, yani huna hata hamu ya kufanya chochote, si unajua zile. Nikaona hapa sio kweli, tunakupa hiyo upate tu nguvu, lakini mpaka utasema. Nikaona jamani, mpaka nitasema nini jamani, hii wiki jamani, wiki inaisha hii hapa, oa nishalia vilio vyote.
Mpaka utasema hiyo. Tushamaliza.
Hiyo selo yao kwanza iko chini, afu unatoka unapandishwa juu. Oa sio poa ile jengo, usiombe ukaingia mule, lione hivi hivi nje.
Mimi nishaenda pale kwenye ile jengo lile.
Hatari mule, watu hauna wanapata tabu mule. Wewe ushaenda kwa kuingia tu mule, labda uwaone usalimiane nao tu, lakini usiombe ukaenda pale na bangili. Mbona utasema hizo bangili ulizivaaje?
Sema mnakula vizuri mle ndani. Mnakula vizuri sana mle ndani. Kusema kweli chakula mnakula kizuri mle ndani ile.
Chakula unakula vizuri kabisa, wali umepikwa mafuta nini, lazima maharage ndio sio na AC baridi, vyumba vyote vya baridi mpaka muda mwingine unaona noma, yani ile hata mtaani uishi vita.
Mnapigwa na AC nini? Hivi ingekuwa kama vile jela ingekuwaje?
Jamani, kwa kama vile watu wangejaa sasa.
Eh?
Watu wanajua nikiharibu huko naenda kule na kula wali mzuri. Ndio maana hata jela haweki kama vile wanajua kabisa huko hawauni wote huko watakuja kuishi, kwa sababu sasa hivi watu wengine wametoka toka mikoani huko, si unajua, wengine wanapata tabu hata pa kulala hawana. Sasa mtu anaona tu bora ababue huku ili akaende kuishi maisha mazuri jela huko. Kwa hiyo wangejaa sana huko, vingejengwa tena majengo mengine, yale yangekuwa madogo. Ukonga sijui Keko na Segerea yangekuwa madogo. Sijui unaelewa zile. Basi mwanangu Babu Seif bwana, nilichezea pale wiki ya kwanza mzee baba, nilichezea pale mpaka mwisho wa siku mimi nikaona bwana, mimi bwana, mimi Mwenyezi Mungu hapa kanipangia maana nifie mikononi mwa jamaa, kwa sababu sio kweli Mwenyezi Mungu hapa kashanipangia tu nifie mikononi mwa jamaa. Lakini okay, poa, family life. Sasa uzuri bwana wale jamaa, hata wakae na wewe hata miezi miwili mingapi, ila kama hawana ushahidi watakumwaga tu. Sijui unaelewa, watachunguza hata hiyo mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka wao wenyewe atakaposalenda, bwana huyu mtu kweli bwana, na huyo sie ndo anakuja kumwaga.
Sia.
Si unajua zile. Na kuna wengine washakaa Segerea miaka 3 wakaja kumwaga wanne. Yeye hawaamini, lakini mpaka uchunguzi wao ukamilike wanakwenda yani kama kinyonga hivi. Wao unasugua ndani, wao wanakwenda taratibu tu. Unashangaa kwa wiki mtu kaja kwenu mara moja, au ndani ya wiki mbili, au kwa mwezi tu kaja kwenu kumchukulia labda bi mkubwa maelezo siku moja tu ndani ya mwezi mzima.
Mara moja tu.
Sasa upelelezi gani huo? Kesi unashangaa kesi zinachukua miaka na miaka. Basi mwanangu, nikaona pote namba labda Mungu bwana ndo kashapanga yake. Hapo mzee baba, sioni ndugu, sioni rafiki, sioni nani. Yaani sioni mtu yoyote, yani mimi naona wale jamaa tu.
Ukienda mle hauwezi kuonekana mle. Ndugu zako hawezi kujua kama uko mle.
Sasa wewe vipi? Wewe wale jamaa kiboko, ndugu wewe.
Sio kiboko. Watu wa Tanzania wengi hawajui ile sehemu kama pale kuna sehemu ya kuwekwa wale. Mimi mwenyewe wakati namtafuta Ras Kajole, nilimtafuta Dar es Salaam nzima. Vituo vyote nilivimaliza. Sema kuna mtu mmoja niliwasiliana naye, mtu ni usalama naye pia, nikamwambia kuhusu swala la Ras Kajole.
Wewe sio mchezo pale. Ndo akakwambia bwana, okay huyo.
Na yeye alikuwa anafuatilia vipindi vya Ras Kajole, anavifuatilia na anamjua kabisa Ras Kajole hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ndo akaniambia bwana, huyo mtu huwezi kumpata sehemu yoyote, nenda sehemu fulani utampata yupo.
Sawa sawa.
Na kweli nilivyoenda nikamwambia yupo, akasema basi kama yupo subiri niwapigie simu. Nikamwambia kama huyu mtu Ras Kajole yupo kwenye kitengo ambacho cha kuelimisha jamii kuhusiana na madawa ya kulevya, kuacha madawa. Kwa hiyo wamwachie, wewe nenda, utaenda pale utajitambulisha na utaonyesha vipindi vyako unavyovirusha kwenye YouTube.
Sawa sawa.
Kweli nilivyoenda siku ya pili yake nikaonesha, wakamwachia.
Ras Kajole. Ndio nikajua kumbe hapa nilikuwa nalipita siku zote lile jengo la gorofa pale. Huwezi lijua.
Pale sio huwezi kujua kama mwendani kuna
Kuna selo ile. Ipo posta jamani.
iliko posta pale kilikuwa mapamtoni unaona yale kule hapo mwanangu, ule mjengo umetulia baba.
Usitajie jina lakini.
Sasa jiji na yeye. Oya mzee baba, acha ile jengo. Basi nilitulia mule ndani, hamna ndugu, hakuna nani, hakuna nani. Sisi tuko na wale jamaa tu.
Alafu watu wake sana wanavaa fresh tai nini?
Oya tai nini maofisa utasema wako ofisini, unajua hii ofisi sijui ofisi gani. Kumbe wale jamaa watu wa badi. Wewe acha bwana wewe. Umzanii kwanza unaweza ukaona tu kabla zamani kametoka mule ndani we.
Kidogo dogo.
Kidogo dogo tu lakini siombee mule ndani mzee.
Kumbe hatari.
Oya noma. Kana wale jamaa mwanangu nikawa nachezea daily. Nachezea lakini asubuhi chai napewa, mchana kinatoka fresh, lakini we ndio sio poa, ukikaa mgongo wote unauma.
Mm.
Yaani noma, si unajua zile mzee baba. Lakini nikaona da, yaani mzee baba unakula kipigo mpaka wewe mwenyewe unaashadia tu, unaona bwana Mungu basi toa hilo kwanza, maana hichi kipigo yenyewe sio poa. Mwili wote unauma, si unajua zile, unaona tu bora, unajua kukata tamaa.
Mm.
Yaani kama mwendo angeniacha na mkanda, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kujiua kwenye selo mwe. Kama ndo mkoa anaruhusu watu tuingie na mikanda ndani, mimi ningetundika hata kwenye feni nikajiua.
Mikanda.
Amini ninavyokuambia, wale jamaa walinikanda wale jamaa walinikanda mpaka mimi nikawa nishakata tamaa kabisa. Hamu tena nikawa sina. Asubuhi kwanza wanakupa mesadoni ili upate pate nguvu vizuri, afu saa 4 wanakupa chai ili ushibe vizuri, afu anakuja basi sister du moja, njoo tuende juu kule tukachukua, nikakuchukulia maelezo kidogo, anakufungulia pale. Basi utakapoenda huko, mbona wenzio huko wanasikia anachukuliwa mmoja mmoja, akipanda huko, wewe kaeni tusikilizeni, dakika kadhaa tunasikia tayari sio poa, au anakushusha chini, uko chini ikiwasha taa tu ndio kuna mwanga, lakini ikizimwa taa hujui kama hapa usiku au mchana. Chini yao kule kwenye underground, kule underground sio mchezo.
Underground. Mm.
Basi bwana, wale jamaa wale nikaona lakini hawa hata wakiniua huko najua kabisa watapiga, lakini hawezi kuniua. Piga wapigavyo, lakini hawezi kuniua kwa sababu itakuwa mambo mengine sawa na ushahidi hawana. Lakini kwa kipigo hichi basi bora tu Mwenyezi Mungu nichukue, kwa sababu nishakata tamaa, si unajua zile nimechoka.
Mm.
Noma mwanangu, ikabidi tu yani iwe ratiba yangu, najua nikishakunywa dawa na kunywa chai, nikimaliza kunywa chai kipigo.
Kipigo.
Yani ikawa ndo ratiba yangu, najua saa hizi hapa nikisikia geti tu linafunguka, unajua huu muda wa chai au huu muda wa mesadoni au huu muda wa kipigo.
Huu ndio kipigo
Nikawa najua tu kwa da ukishakucha tu stress.
za kukandwa.
Hapa stress za kukanda, tukishakunywa chai tu hapa kazi. Na Zamzam, oya mule aliingizwa doni mmoja wa Kinigeria mule ndani.
Mm.
Oya ile chafu ilikutwa na kilo 84.
Gram.
Kilo 84 ya heroin imekutwa na kilo 84 Mikocheni huko.
Kilo ya heroin. Mm.
Ile chafu ilikutwa na kilo 84 ndani mule. Ikabidi sasa mimi unajua lugha inapanda na kilugha chao baadhi na kijua jua.
Mm.
Sasa siku hiyo alikuja aliletwa ndugu yake pale ambao alikuwa anakaa wote huko kwa Mikocheni.
Mm.
Ashamtafuta tafuta sana huko. Ndio siku hiyo nahisi naye mwenyewe akaelekezwa ndio kuja pale. Ile kitendo cha kuingia mwe tu kumuona tu analia. Hasa jinsi makelele yao tuna stori zao, ndio siku ya kwanza kujua kama huyu jamaa Mnigeria. Bwana yule jamaa yule kilo 84 alizokamatwa nayo, nikaona ni wewe kwa nchi hii mbona umeatimba? Yaani moyoni tunaongea hivyo, yani wewe kwa nchi hii mbona umeatimba, bora tungekuwa huko kwetu huko. Na kwa nini usipeleke huko, hapa hamna biashara? Yaani kwa sasa story akawa mshikaji wangu. Basi nikitoka mimi kwenda kuchezea, anayefuata yeye. Mimi narudi huku nachechemea, anainuka yeye.
Mm.
Na yeye ghafla anarudi anachechemea, anachechemea. Ndio ilikuwa kama hiyo mwendo huo huo mzee baba. Kipigo tu kipigo tu mpaka unyooshe maelezo vizuri. Kazi umetoa wapi, unanunua wapi, hivyo yani. Si unajua yani maelezo yanyooke, wao wafanye kazi zao.
Mm.
Basi mimi tena unajua tena si manunda toka kitambo, unajua zi hakuna ambacho hatujapitia.
Mm.
Unajua zi kwa sometimes kuna vipigo vingine unaona kama
Vinakunyoosha viungo tu.
nyosha nyosha tu viungo tu, unajua zile kama massage tu, kaona baridi. Mimi kwangu hii ikawa sasa mazoezi tu, hayo poa tu, unajua zile.
Mm.
Ila kwa wengine ndio walikuwa wanapata tabu. Mtu kakandwa siku moja tu siku mbili tu, kesho yake tu anaingia kwenye defender anaenda kuwangolesha watu.
Mm. Mm.
Mara huu ugeni maskani nzima zimeng'olewa.
Jamaa wewe mbona hujakaza mwanangu? Sasa yeye kipigo kile tu umeenda, je mimi hapa na wiki na namaliza mwezi inakuwaje hapa?
Mm. Mhm.
Umeona bwana?
Mhm.
Basi bwana, kikakaa mwanangu kipigo pale kikaendelea, lakini akaona hapa sio kweli. Mpaka lini maisha haya? Au nilegeze tu, lakini nikaona kilegeza hii tena sasa hapa sindakupona kesi na au mwanangu nimpeke tena bosi wangu hapa, vijiriski nitapata wapi? Ni hata nikitoka leo kesho najua hata nikimfuata mwanangu wewe uzito wa 5 wa 10 ile anipa, tunaishi maisha yanaendelea.
Mm.
Lakini tena leo nimpelekee ugeni maisha yanaendelea, inakuwa sio kweli. Mimi nikalifikiria hiyo nikaona sio kweli. Hapo nakaza tu si unajua zile hapa nakaza tu.
Mm.
Imadi kufa tu fila cha moto tutakiona baridi.
Utakiona. Mm.
Ikabidi mwanangu nivumilie tu basi, nivumilie vumilia kipigo mpaka mwisho wa siku mzee baba. Wale jamaa wanakuja kusalenda wenyewe na kuja kula dongo mahakamani. Free bail Kisutu, nipelekwa pale pale Kisutu, nimetoka pale kuna jengo lao ile nikaletwa hapa Kisutu.
Mahakama yao pale Kinondoni pale. Ah, Kisutu. Mm.
Umeona bwana, yuko High Court, umeona kuna jengo lingine pale tukaingizwa pale kuna mahakama yao pale ambapo juzi sasa yenyewe nimeona nani walimpeleka huku Lissu, naye nimeona pale pale jengo ile kuna kibendera nini mara kisista duke imevaa gauni hivi ile mahakama yao bendera bendera pale, nikaona da mule.
Lissu.
Afu sasa mule kuna mahakama nyingi huku jengo hili nao kuna hakimu yuko na watu wake huko, si unajua zile koti koti kibao, si unajua zile.
Mm. Mm.
Mimi nikapandishwa koti namba 2 pale, pandishwa koti namba 2 pale, namkuta sister Modu mmoja mrembo mzuri mzuri tu, afu ile makamo makamo tu, anaonekana yule hata kwenye kazi hata miaka 5 hana, yani ndo katoka chuo, si chuo wapi, field kaanza kazi.
Mm.
Kaona mama yangu we, huyu si ndio anaweza kakusugua segerea huyu mpaka maharage ukaona kama.